Simba ikifanya vizuri, watu wanaona imeshinda uwanjani, sema atakuwa Mo Dewji ametoa fedha. Mimi kama mwandishi nimewahi kusikia kwenye soka kuna rushwa.
Sikubaliani na rushwa aina yoyote.
Ninaamini umewahi kusikia.
Rushwa haina nafasi ndani ya Simba Sports Club.
Nini unaamisi kutoka kwa marehemu Hans Poppe? Nini unakikumbuka na unakikosa kwa marehemu Hans Poppe?
Unajua Hanspope,
Global Exclusive.
Wewe kama mtu umeongoza mpira kama shabiki, ninaamini umewahi kusikia au wakati wowote labda imewahi kukukuta, kwa sababu angalia wakati fulani Simba ikifanya vizuri, watu wanaona imeshinda uwanjani, sema atakuwa Mo Dewji ametoa fedha. Sasa hii imekuwa ni kama hiyo mentality, saa zingine watu hawajui juhudi mnazofanya. Je, umewahi kukutana na labda scenario yoyote inahusiana na swala hili, kama inakukwamisha au inakusaidia kuifanya Simba ifanye vizuri?
kwanza unajua kwa ukweli evidence ya rushwa mimi mwenyewe naisikia kama wewe unavyosikia. Lakini nianze kusema kwamba rushwa wa aina yoyote utaua mpira wa Tanzania au unaweza kuua mpira wa Afrika. Kwa nini rushwa? Unaweza kupata short term gains, lakini kwenye long term hautaweza kufanikiwa. Ni maana yake kwenye biashara unakata shortcut. Unaenda unapiga deal, unamwibia mtu hela, baadaye haujui nini la kufanya na hiyo hela. Baadaye unazipoteza hizo hela. Kwa hivyo kwanza kabisa sikubaliani na rushwa aina yoyote. Lakini nasikia kwamba kuna kampuni zingine ambazo au kuna watu ambao wameingia kwenye mabetting, baadaye wana bet, alafu baadaye wanatafuta wachezaji na wanawaambia kwamba jamani, mfungisheni timu ili mpewe hela hizi kadhaa na kadhalika na kadhalika. Lakini kwa ukweli hili jambo mimi silipendi, na nikuambie mimi nimeshaanza kuweka mfumo wa intelijensia ndani ya Simba. Haiwezekani kwamba sisi kila siku tunahangaika kuifanyikisha Simba isonge mbele, lakini kuna mtu au kuna watu ambao kwa namna moja au nyingine wamehusika kuifungisha Simba kwa ajili ya rushwa. Haitakubalika. Hawa watu watachukuliwa hatua, kama kufukuzwa watafukuzwa, kama kuripotiwa wataripotiwa, lakini rushwa haina nafasi ndani ya Simba Sports Club.
Na labda nikurudishe nyuma kidogo. Kuna wakati wowote ambao labda umewahi kusikia kwamba kuna mchezaji Simba labda kapewa rushwa na akafanya timu ifungwe, au kuna mtu yoyote ametoka nje ya Simba akaja kufanya kitu kama hicho kuwahujumu ili timu ifungwe?
Nasikiaga sana, na nikisikia roho inaniuma sana, na huwa nawaambia viongozi waweke tahadhari zote, waweze kuongea kwenye platform tofauti tofauti na wale walengwa na kuwaelewesha kwamba hayo mambo hayatakiwi kabisa. Lakini kwa ukweli tunayasikia, lakini ukiniuliza kama na uhakika sina.
Na kwa nini unafikiri imekuwa vigumu haya mambo kupata uhakika?
Unajua kwa nini hakuna yani hiki kitu lazima unahitaji kama tukitaka kufika mwisho wa hili jambo lazima tuwekeze kwenye intelijensia.
Tuwekeze kwenye intelijensia, ambao sasa ukiangalia walio intelijensia maana yake lazima watoke kwenye mpira au nje, sababu wanaofanya matatizo wamo ndani ya mpira.
Ukiweka intelijensia nafikiri ni rahisi kuwafikishia kabla hata hujafika.
Yaani hili jambo mimi mwenyewe linanichanganya Saleh, kusema ukweli. Yaani hili jambo kwa namna moja au nyingine pia nimewapa kazi watu wa bodi waifanyie kazi na watuletee ufumbuzi.
Na ningependa nikuambie swali moja. Sikuwa nimependa nikuulize, lakini nikasema sisi ni binadamu. Labda nini unamisi kutoka kwa marehemu Hans Poppe? Kwa sababu wakati fulani nilizungumza naye wakati watu walikuwa wakikusakama sana, na ilikuwa ni interview, akasema watu wengi hawajamuelewa Mo Dewji. Ni kijana ana nia nzuri sana, lakini maono yake yanakuwa tofauti na mazoea ya mpira. Kwa ni vigumu watu kumuelewa, wanahitaji kutulia. Na akaniambia yeye atakusaidia mpaka mwisho kwa sababu amekuelewa mapema sana. Nini unakikumbuka na unakikosa kwa marehemu Hans Poppe?
Unajua Hans Poppe, kwanza namwombea kwa Mwenyezi Mungu aweke roho yake pema, lakini la pili alikuwa ni mzee wangu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mkweli, ambaye alikuwa anaipenda Simba kwa dhati, na alikuwa hana porojo, alikuwa ni mtu ambaye ni very straightforward. Upende usipende, anakuambia jambo. Ndio jambo la kwanza nilikuwa nampenda sana. Ni kuna viongozi wengi tu hawataki kusema vitu, wanaanza kuwa wanafiki na kadhalika kadhalika. Hans Poppe alikuwa ni mtu kweli sana na alikuwa na nia ya dhati na njema, la kwanza. La pili, alikuwa ananisaidia sana kwenye issue ya usajili, alikuwa na experience kubwa na mimi nilikuwa sina experience ya usajili, kwa hivyo alikuwa ananisaidia. Pia alikuwa sio tu kunisaidia kwa mawazo, alikuwa anasaidia Simba kwa kumotisha kutoa pesa zake binafsi, kusaidia Simba, kusaidia wachezaji wa Simba. Kwa ukweli ametuachia pengo kubwa sana, na sisi kama wana Simba tunammiss sana.
Nimekuwa nikijiuliza kitaalamu, nasema wafanyabiashara wanaweza wakajua. Juzi kwenye mahojiano fulani niliona ukisema kampuni yako ya MTL kupitia Mo Extra mna mpango wa kuuza hadi chupa zaidi ya milioni nafikiri milioni 2-3 kwenda juu. Sasa nimekuwa nikijiuliza, labda na mimi unifafanulie, kwa sababu kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji, kwa nini siku moja nisingeiona Mo Extra ikiwa hapa? Kwa sababu target yake ni kufika mbali. Ukiwa na Simba kwa ukubwa wake, wingi wa mashabiki na kinywaji kile kwa sasa kimekuwa kama ni kinywaji cha watu wengi. Sasa kwa nini usiweke hapa mbele ya Simba? Au unaogopa yale maneno ya kusema Mo kaweka Simba kaweka Mo kwenye kila sehemu ya jezi ya Simba?
Kwanza siogopi, kwa nini kwenye kila advertisement ambayo ipo ndani ya jezi ya Simba kampuni inawalipa Simba. Lakini tuache hiyo, pia kuna pesa za ziada ambayo nayatoa ambayo yako kwenye mahesabu, lakini kuna pesa nyingi zaidi ambayo nayatoa kwa hiari, kuna bonus natoa na kadhalika. Kwa hivyo nimeona kwamba unajua sasa hivi tuko kwenye malengo ya kuzidisha budget na kuweza kupata fedha zaidi. Na nimeona kwamba MBet ni partner mzuri na wanatupa hela nzuri na pia inatusaidia sisi kuiendesha Simba. Kwa hiyo nimewachia waendelee na hiyo nafasi. Lakini inaweza kufika muda wapi watu wa Mo Extra wanaweza kusema kwamba bana, kama MBet wanatoa bilioni 2 kwa mwaka, sisi tuko tayari kutoa bilioni 3. Inawezekana kwamba labda kwenye miaka miwili, mitatu, minne, mitano unaweza kuona Mo Extra iwe kwenye jezi.
Na nafikiri mimi natarajia siku moja kuona hivyo.
Asante.
Na